Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama kwa muda huu kupitia channel yetu tukufu ya Sheikh Mwaipopo Online TV. Kama kawaida yetu hufanya mwendelezo wa maneno ya Mungu kwa sababu kubwa ya kuweza kuifanya jamii ikamhofu Mwenyezi Mungu ili siku ya mwisho inshallah biidhnillah ikafika pale anapopataka Mungu, pale alipoparidhia Mwenyezi Mungu. Kwa jina letu ni Sheikh Mwaipopo, ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Nataka kabla sijazungumza mada yangu inayothibitisha ukweli wa Uislamu, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa Kiislamu. Hii ni debate. Wazungu wanasema dialogue, yani ni munakasha kama wanavyosema Waarabu. Mjadala huu utakuwa baina ya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ina maana Wakristo. Na mjadala huu alhamdulillah utafanyika siku ya tarehe 13 mwezi huu wa pili, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni pale hoteli ya Starlight Hotel. Tutakuwa baina yetu sisi na Wakristo. Labda kabla sijaenda mbali kuwepo sisi na Wakristo, kuna watu ukitaja Ukristo mtu anashtuka. Anasema kwamba hawa ndio wale wahalifu wa kiimani. Nataka nikueleze ndugu yangu Muislamu, hata wewe usiyekuwa Muislamu, katika historia ya dini, dini ina historia kubwa sana. Kubwa sana. Ndani ya Qur'an Mungu mwenyewe ndo kaanza kuwataja Wakristo. Sio mimi Mwaipopo. Mimi nimezaliwa, nimesilimu, nimeikuta Qur'an. Nimemkuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mungu amewataja Wakristo katika sura gani? Hebu nenda kasome. Unaweza kuwa ni Muislamu au Mkristo, ni Mkristo tu, ni Muislamu tu. Wewe hujui chochote katika dini yako. Hujui. Nenda kasome Qur'ani sura Maida sura ya 5 aya ya 82. Mwenyezi Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui sana kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Mungu anazungumza wazi kwamba Yahudi na mshirikina ni adui katika Uislamu na Muislamu. Mungu akasema utakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo. Kwa sababu miongoni mwao Wakristo wako wanavioni. Mungu anathibitisha ndani wa Kristo wako wasomi. Sio mimi jamani, wako wasomi katika Wakristo. Mungu anasema tena wachao Mungu wakiona haki au Wakristo waliosoma basi hawana kiburi, wanaifuata ile haki. Maneno haya ameyasema Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani sura Maida sura ya 5 aya ya 82. Fungua usome utakuta hivi. Lakini aya hii ina sababu nzuri. Unaweza kuwa unasoma aya lakini hujui Mungu anazungumza kwa sababu gani, kwa nyakati gani. Na Mwenyezi Mungu asemi jambo ndani ya Qur'ani ila lilikuwepo, litakuwepo na lipo ndani ya Qur'ani. Mungu azungumzi jambo lilikuwepo, lipo, litakuwepo. Lazima lina nyakati tatu ndani ya Qur'ani. Sasa sababu nzuri wa aya hii ni pale mfalme Najash aliyekuwa ni mfalme wa Ethiopia Habesh. Yeye alikuwa ni Mkristo, mtu wa kitabu, halalu kitabu. Yeye aliwapokea maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawapokea na Makuraishi waliotoka Maka kuwafuata maswahaba waliowaue. Na baadaye alisimama Jafar, radhi za Mungu ziwe juu yake, alisoma surati Maryam kwa ukamilifu yote, inamwelezea Yesu kuzaliwa kwake Isa bin Maryam na utukufu aliyopewa na Mungu. Na ukishuka katika surati Maryam pale chini kidogo aya 31, Yesu ambaye ni Isa, Qur'ani inamtukuza, inasema alisema akiwa na siku mbili au siku moja. Mfalme aliyekuwa ameletewa ripoti za uongo ili awadhuru Waislamu alitoa akasema, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah, nakubali Mungu ni mmoja na huyu aliyekuja ni mtume wa Mungu. Na akasema sitowatoa maswahaba wa mtume kurudi kule wakauawe, hata kama ningelipewa dhahabu sawa na mlima wa Uhudi, hawa watu sitowatoa. Akawapa hifadhi. Hawa ndio wakimbizi wa kwanza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawahifadhi huyu. Mungu akashusha aya, na ndio katika watu waliokufa waliosaliwa salati jeneza ghaibu ni huyu tu, huyu mfalme. Nje hapa hakuna aliyesomewa salati ghaibu jeneza, ni huyu tu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimsalia salati jeneza ghaibu akiwa mbali mtume na Najashi akiwa mbali baada ya kufa. Sasa baada ya kusilimu huyu bwana, Mungu ndo akashusha aya hii akasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi.
Na washirikina wasiokuwa na kitabu. Mayahudi ni maadui wa Mungu na Mtume na ni maadui wa Waislamu na Uislamu. Mayahudi ndio waliotaka kumuua Isa bin Maryam. Mayahudi walimwekea sumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walisambaza fitina Maka na Madina. Nataka nikueleze kweli brother, historia ya Uislamu iko wazi. Maka pajakaa Mkristo wala Madina pajakaa Mkristo. Angalia katika historia yote ya Uislamu hakuna aya hata moja wala hadithi kwamba Mtume aliwahi kupigana na Wakristo. Wallahi haipo. Na mimi naeleza dini, sizungumzi utashi wako. Mtume hajawahi kupigana na Wakristo wala kuua Mkristo hata mmoja, na Maka na Madina pajakaa Mkristo hata mmoja. Maka na Madina wamekaa Mayahudi na Makureshi, na waliomsumbua Mtume ni Makureshi, sio Wakristo. Hawakuwepo Wakristo, hapakuwa na Wakristo Maka wala Madina, hapakuwa kabisa. Kwa hiyo historia lazima tuijue. Sasa nitakushangaa wewe Muislamu au usiyekuwa Muislamu Mkristo ulazimishe kwamba Waislamu wanapotaka kufanya mjadala wanataka kuwaua Wakristo, au ulazimishe Wakristo na Waislamu wanataka kupigana. Wapigane wapi? Kwa sababu ipi? Kwa nini unaficha ukweli? Kwa sisi kama Waislamu tumeandaa mkutano huu, debate hii itakuwa na mantiki nzuri kabisa, na lengo la kuwafanya watu wawe Waislamu. Watu wakiwa Waislamu watapata ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atawaridhia siku ya Kiyama, kwa sababu ndio dini ya haki ya Mwenyezi Mungu anavyoeleza katika Qur'an, Surat Al-Imran sura ya 3 aya ya 19. Mungu anasema hakika bila shaka yeyote msio na wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Na akaja akasema aya nyingine, Mungu anataka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa ndugu yangu Muislamu, unaponitazama na kuniona, tunachohitaji kwako ni msaada. Sheikh Mwaipopo mnanifahamu, nimeshahubiri duniani, nimehubiri sehemu nyingi, nimetembea sehemu nyingi za Afrika na nimeulizwa maswali mengi, na inshallah endelea kusubscribe katika channel yetu ya Sheikh Mwaipopo Online TV. Like, utapata mambo mengi mbalimbali kabisa tunaweza kuyazungumza. Katika labda nikueleza hata huko Marekani mnakotuangalia huko Marekani, ukiangalia historia ya watu waliopita, watu wakongwe, watu maarufu duniani, lakini baada ya kuona umaarufu wao hauna maana yoyote ila utakuwa na maana wakiwa Waislamu. Kina Michael Tyson, Michael Tyson alikuwa Mkristo na akasilimu. Sasa wewe ambaye unaangalia hujui chochote bado unasema au Uislamu, hawa ni watu maarufu duniani. Kina Muhammad Ali, Muhammad Ali alikuwa ni Mkristo, katoka kwenye familia za Kikristo hasa. Kina Malcolm X, wote walikuwa watu wa Uislamu. Hawa ni watu kina Michael Jackson, hawa ni watu walikuwa katika Ukristo kindakindaki, ni mabilionea walikuwa. Hawakusilimu kwa kufuata pesa, kama pesa walikuwa nazo. Hawakusilimu kwa kushawishiwa, wamesilimu kwa kuiona haki, wakamwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unaambiwa hii ndio dini, bado mwisho ukikosa hoja mnakashifu. Tunakashifu nini? Yangu Muislamu, na kuomba uchangie muhadhara huu kwa namba yetu ya simu inayopita hapo chini ya Tigo na namba yetu ya Voda ni 0756 36 19 06. Pale pale katika ukumbi wa Starlight Hotel Mnazi Mmoja, siku ya tarehe 13 mwezi wa pili, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 10, kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni. Nikuombe toa ulicho nacho. Kama unaweza kusponsor shughuli yote, sponsor wewe, fadhili wewe. Mungu atakufadhili siku ya Kiyama. Kazi zetu mnaziona duniani, hakuna ambapo Sheikh Mwaipopo sijulikani kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisemi ili kujiproud au kujipa umaarufu. Umaarufu wa mcha Mungu ni Mungu ndiye anayejua. Unaweza nikasema hapa kumbe ni muovu, lakini nazungumza mdomoni, lakini Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo niombeni Waislamu, kila mwenye nacho inshallah biidhnillah atoe kile Mungu alichomkadiria ili tufanikishe mkutano huu. Kwa changia, changia, changia ulicho nacho, na Mwenyezi Mungu atakujalia kupata maisha mazuri duniani. Na katika historia ya dini hakuna aliyefilisika kwa kutoa kwa ajili ya Mungu. Watu watafilisika kwa kuzini, kwa kulewa, kwa kufanya ufedhuli katika ardhi, lakini hutofilisika na kujutia kama utasimama na Mwenyezi Mungu, utaamka na Mwenyezi Mungu, utatembea na Mwenyezi Mungu, utalala na katika makazi yako Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mimi niishie hapa, alafu tufuatilie kusubscribe katika channel yetu ya Sheikh Mwaipopo Online TV. Wewe subscribe, alafu angalia channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV Online, utapata mambo mengi, mawaidha mengi ya masheikh mbalimbali inshallah biidhnillah. Mimi niishie hapo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.